Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ni NBC Premier League katika msimu wa 2023-24, Mashujaa Football Club akicheza na Singida Big Stars katika uwanja wa Lake Tanganyika. Na kwa Kigoma sio shida sana muda huu ikiwa bado dakika 8 kabla ya saa 11, lakini hilo sio tatizo kwa Kigoma kwa sababu jua linachelewa kuzama. Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kati ya Mashujaa dhidi ya Singida Big Stars. Piga shuti la moja kwa moja kule la kwenda nje, goal kick. Mbondo alitumbukiza kubwa ndani kule. Marouf Tchakei, Gadiel Michael, Marouf Tchakei. Tchakei tumbukiza kubwa ndani kule na pasi ile gonga kichwa Kyombo. Mpira umekuwa mwepesi ile kwa goalkeeper. Free kwenda kupiga Ali Ramadhani Oviedo. Tumbukiza kubwa ndani kule. Goal kick. Kama unamuona vizuri ni Adamu yule. Ndio, lakini akakutana na mkono ule wa goalkeeper Ibrahim Parapanda. Anaondosha Mashujaa. Adamu Adamu. Haya, ameachwa ile nafasi sasa, atafanya nini Kelvin George? Napigwa chenga na maji. Ilikuwa ni nafasi ambayo kiukweli pengine shughuli ingekuwa nyingine. Kabisa, ilikuwa moja ya nafasi nzuri sana kwao. Haya, imeingizwa ndani kule na Kyombo, nyepesi kwa goalkeeper Hashim Yahya Musa. Kama anaweza kuendelea. Hapa mashabiki wameungana, wengine wana jezi zao za timu zao za mjini, lakini kwa mbele mabeki wakati warefu wale wako wote mbele wawili. Gadiel kapiga moja kwa moja. Oh, goli! Kipa alikuwa anataka kudaka, mpira umepita katikati ya miguu yake na anaandikia Singida Big Stars wanatangulia. Dakika ya 18. Gadiel Michael free kick yake ambayo ilionekana dhahiri golikipa anaidaka. Imemteleza, sijui. Bahati mbaya sina hakika. Ila tunachojua ni kwamba mpira umekwenda kwenye nyavu kutoka kwenye mikono ya golikipa. Ulikuwa ni mpira wa kukamata tu. Kwa nini umempita anajua mwenyewe fanya. Lucas Deo Elkana tumbukiza kubwa ndani kule. Kazuri anakamata goalkeeper Ibrahim Parapanda. Shadrack Ntabindi kapanda mbele. Kindamba tumbukiza ndani huku. Donga kichwa kile bado ondosha mpira huku. Kiamba ambao kwa Mashujaa wakiomba penati. Kuna mtu kaonao anaondosha Singida. Marais akilalamika pembeni kwamba ilidumbukizwa ndani huku. Kindamba anamwanzia Adamu, Adamu anakunjuka shuti lile, Adamu Adamu acheza, goalkeeper anapangua. Bado nafasi nyingine tena ile. Kapiga kijishuti. Wanaondosha Singida. Piga tena shuti lingine la Kauzuri anaunyaka wakati huu Ibrahim Rashid Parapanda. Alijaribu ile Adamu Adamu lakini goalkeeper akapangua. Lakini kijishuti ambacho alikipiga Shadrack Ntabindi beki wa kati ni wafupi wa kimo. Na tumbukizo nyingine ndefu ndani kule. Cheza goalkeeper anaipangua lakini anaambiwa amesukumwa na Elvis Rupia. Ndi. Tumbukiza ndani kule. Bado Adamu Adamu anataka kupiga tik tak ile imekataa. Naondosha. Tafanya nini Tchakei? Anapunguza maridadi ile Marouf Tchakei anaweka kwenye njia ndani huku. Oho, nafasi ile kwa nafasi nzuri ile kwa Elvis Rupia lakini naye kaipaiza juu ya lango. Bado umeshia njiani. Anawekwa chini. Mwamuzi anasema ule mpira uelekezwe. Kafanya jambo au akatia neno. Mara kwanza watu wanajua mpira utaenda Mashujaa kwa mtama ambao amepigwa Marouf Tchakei. Kaitumbukiza nzima nzima. Marouf Tchakei, Tchakei! Goal kick. Inatopa kwenye njia ndani kule. Wait and see inafanya kazi. Kyombo piga chenga, golikipa hayupo. Nafasi ile sasa kwa Singida kupata goli la pili. Tafanya nini? Marouf Tchakei ndani ya boksi, goli la pili. Lilionekana dhahiri kabisa. Lilikuwa linaonekana dhahiri kwamba hili linakwenda kuwa goli baada ya golikipa kukubali kutoka umbali wa zaidi ya mita 20.
Wana mtindo mpya kushangilia bila shaka. Marouf Tchakei amecheza ligi ya Kongo, kwa lazima kidogo mauno ya usike, ajitazame. Duke Abuya aliamua kuondoa ule mtego wa kuotea baada ya Elvis Rupia kuwa kwenye eneo kubwa zaidi ya kuotea, akaachana na ule mpira upite kama ulivyo. Gumu kwa Singida. Oviedo tumbukiza kubwa ndani kule, ndani ya box ile, pigwa shuti linapaa juu ya lango. Mpira wa mwisho kwa dakika hizi. Naam, ndio filimbi ya mwamuzi wakati kutoka Dar es Salaam Liston Hiari. Ndosha kabumbu lile Ali Ramadhani Oviedo. Bado wanazagazaga, wanaondosha Singida. Mashujaa akitegemea pengine wapate mkwaju wa penalty. Ibrahim Parapanda. Ni Ali Ramadhani Oviedo alitumbukiza kubwa ndani kule, ile natural position ya mkono kuongeza mwili. Gadiel Michael ameikunja nzuri ndani kule, gonga kichwa kile, oh, goli la tatu! Ni goli la tatu kwa Singida Big Stars, lakini pia ni goli lake la tatu kwenye msimu huu wa NBC Premier League. Habibu Haji Kyombo alipiga kichwa kile mchongoko kikienda moja kwa moja nyavuni ya kutuonyesha. Gadiel alitumbukiza ndani kule akaiparaza ile Kyombo, kaenda kutembea kisela pembeni huku. Tuone rudishwa tena, jaribu shuti la chini kule, jepesi kwa goalkeeper. Jaribu ile Jeremanos Joseph Mhesa anapoteza mpira ule kwa Morris, umetupa kwenye njia sasa ndani huku. Kaseke naye anaweka ndani, Duke Abuya, Medi Kagere, Duke Abuya anajitangulizia, bado nafasi kwa Duke Abuya, anaukamata goalkeeper. Mwamuzi anasema mpira ule pale uendelee kuchezwa. Rudishwa tena Adam, alituliza vizuri ile, kacheza 1-2 maridadi yeye na Kagere, lakini hali ya uwanja pia shughuli ikawa nzito. Tabindi Oviedo napigwa chini chini kule, kauzuri Bieme wanaondosha Singida, pigwa shuti lingine tena, baba na babatiza, wanaweka kwenye nyavu wakitegemea pengine angekuwa kwenye eneo la kuotea, wanaambiwa hapana, ni Adamu Adamu yule, wakati mikono inaonyesha kwamba ni offside. Adamu Adamu anaongeza account kwenye kibubu chake cha magoli. Tena Stambuli ananyosha shuti lile, mpira unakwenda nje. Weka ndani kule, tafuta Kaseke, Deus Kaseke cheza na kamata uzuri golikipa Stambuli, cheza foul ile dhahiri kana dhahiri. Naam, dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma, Mashujaa goli 1, Singida magoli 3.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.